Mungu alituinua sana watumishi. Mungu alituinua mno. Waimbaji wa nyimbo za Injili wakawa juu sana mpaka wakapanuka juu kabisa. Wakaenda mpaka mataifa ya mbali kutoka Tanzania. Kila mtu anasikia gospel gospel, mpaka Waislamu wanapiga nyimbo zetu. Yaani utasikia baa wapi, lakini pia kuna wapendwa wakaanza kusema oh, nyimbo ya Injili kupigwa baa matatizo. Haya, sasa shetani akaona waoneshe. Ngoja waletee nyimbo za dunia ambazo zitaingia mpaka makanisani. Leo hii kuna mchungaji ana nyimbo ya Diamond, kuna mchungaji ana nyimbo ya ALIKIBA kwenye simu ya mpendwa. Leo hii nyimbo ya Diamond ikitoka, kila msanii, kila mtumishi anaangalia. Wengi sana wanaangalia, wengi sana mpaka wapendwa kanisani nakuta wana hizo nyimbo kwenye simu zao. Sasa kipi bora? Kile kilichokuwa kinahubiri Injili kinafika mpaka kwenye mipaka yao, au hiki ambacho kimevuka kimekuwa kiharibifu mpaka kimeingia kuharibu mpaka kanisa? Leo step za watumishi wa Mungu zote asilimia kubwa utakuta wanachukua kwa waimbaji wa nyimbo za dunia. Sasa sisemi zile step ni mbaya, step zote ni za Mungu tu, lakini swala anayeanzisha ni yupi? Anayekuwa kama alianzisha kitu adui, maana labda utengeneze namna fulani, namna ya kuwaonesha watu kwa hiki kitu sio kibaya. Wachungaji, Mungu awasaidie. Naombeni wachungaji muingie hadharani, mkemee wale wachungaji ambao waliharibu waimbaji. Leo waimbaji walianza wanajiona wao ndo wao, yeye ndo mchungaji, yeye ndo askofu. Wachungaji wengi da hawana makanisa. Alafu wachungaji kufichiana aibu, unaona anasema oh, waimbaji hawamtulii, mmekuwa watundu. Hivi hao waimbaji ni washirika wenu, wanakuwaje hawatulii wakati nyinyi hamjasema nao? Hamkutengeneza. Lazima muangalie wapi tuliharibu mpaka waimbaji wakaanza kuzurura hawa bila makanisa. Leo hii mwimbaji, kila mwimbaji wa kike ukikutana naye, kila mwimbaji wa kike anakuambia oh, bwana wachungaji hamna kitu kabisa. Unaenda kwa mchungaji anakutongoza, huyu anakutongoza. Mpaka unashangaa. Kwa nini unasema yeye kila mchungaji anakutongoza, askofu anakutongoza? Yaani unatoka hapa unakuta huyu amekutongoza. Unaenda kwa mchungaji mwingine anakuambia mwanangu, habari ya wokovu, kemea uzinzi. Unaenda kwa mwingine anakutongoza. Yaani wawili wanakuambia habari ya mbingu, watatu wanakutongoza. Wanne wanakuambia habari ya wokovu, 7, 8 wanakutongoza. Sasa mwimbaji anabaki hana nguvu. Ndio maana waimbaji hata wakiambiwa nini hawasikii, kwa sababu wanaona wanaosema ni hawa hawa wale wale hawa kasoro majina. Sasa ifikie hatua mnaomba maaskofu, wachungaji, tukemee waimbaji warudi kwanza kwenye mstari, lakini hatua ya kwanza kabisa tukemee wachungaji walioharibu vitu viwili: kumpokea mwimbaji na kumuona kama si kitu, unamlaza sehemu ambayo unaona kabisa alistahili kitu fulani, haumpi hicho kitu, unampa nauli ya kwenda na kurudi na pesa ambayo ni ndogo. Imagine kuna waimbaji ambao kuna sehemu wamealikwa, inafikia hatua mpaka inabidi wewe uwachangie. Kwa nini wewe unawachangia? Kwa sababu ukweli sehemu ya chini wewe inaonekana. Kuna sehemu nakuta hawana kipato kabisa, inabidi wewe mwenyewe ndio wape mkono. Wakikupa kakitu unasema hapana jamani, mimi nilikuja kuwatia moyo tu. Kwa nini? Unaona uchumi wao ni mdogo. Lakini kuna sehemu wana uchumi mzuri kabisa, lakini wana kiburi. Oh, sijui waimbaji mnafanya biashara, hakuna cha biashara. Hakuna cha biashara. Someni maandiko, mnakuwa kama msomi maandiko. Kifupi, mchungaji anaelewa maandiko yote. Waumini wote waliofundishwa habari ya Yesu Kristo wanaelewa. Asipopelekwa ataendaje? Mnaelewa? Mnaelewa kile kinachoendelea. Naomba Mungu awasaidie wachungaji na waimbaji. Turudi kwenye mstari. Wachungaji naomba wakemee wachungaji walioharibu. Kuwaita waimbaji hauwapi kitu na unajua kabisa unacho kitu. La pili, kuanza kutongoza waimbaji. Haya, ulipoona hukukemea. Leo wachungaji wameanza kukemea huku baadaye, lakini kule nyuma wachungaji walikuwa kama wananong'ona nong'ona tu, unamsikia anaongea waimbaji wakorofi, waimbaji wakorofi. Hamna aliyeingia hadharani kukemea kwamba waimbaji, hebu acheni 1 2 3 4 ili watu waelewe. Ukifanya 1 2 3 4 unaenda motoni, watu hawaelewi. Tunasikia sikia tu chini chini huko waimbaji wakorofi nyewe mpaka kumeharibika. Nao waimbaji na wenyewe wachungaji wakorofi, wachungaji wakorofi. Tutafika lini mbele za Mungu kupeleka kile ambacho Mungu alitupa tukieneza duniani? Kama tunafikia hatua kanisa lenyewe limepigana, hakuna mwenye msimamo, hakuna mwenye kweli, na kweli haisemwi, watu hawaambiwi ukweli. Naomba Mungu atusaidie. Kama mtanichukia ni nyie. Mimi siko kwa ajili ya mialiko. Paka mwingine akasema ukiona waimbaji waalikwa hawajainuliwa. Kwani sisi tunaimba ili tualikwe? Sisi hatuimbi ili tualikwe, tunaimba ili tuhubiri Injili basi. Kwanza hatuimbi ili tualikwe kabisa. Kualikwa ni matokeo ya kazi uliyoifanya. Kwamba kazi yangu tu ikiwa nzuri utanialika tu kwa sababu watu watahitaji. Kifupi, anayefanya vizuri kwa wakati fulani huyo huwa ndo anayeitwa. Kwa hiyo unaamini tu Mungu akikusaidia akakupa neema ukafanya vizuri kipindi fulani, utaalikwa tu.
Utaalikwa tu, kualikwa ni matokeo, utaalikwa tu. Sisi hatukuitwa na Mungu ili tualikwe, tuliitwa na Mungu tuimbe injili iende basi. Haya mambo ya kualikwa ni matokeo ambayo watu siponialika nilifungua mkutano wangu mkubwa tu utajaa watu na nitahubiri injili basi. Hiyo ndio swala, lakini naombeni watu watengeneze. Tengenezeni. Mpaka imebidi tuitwe watumishi wa Mungu ambao tulikuwa kwenye madhabahu tunahubiri injili, tuanze kuja kuimba. Alafu sasa hivi mtu mwimbaji anabidi aanze kuwa mchungaji tena, mawe yanapigwa. Oh, ameanza kuwa waimbaji, wameanza kuwa wachungaji. Yaani hakuna anayesimama aseme jamani, hebu njia ni hii, fanyeni hivi, mtoke hapa, ingieni hapa. Mnanungunika nungunika tu, mnanungunika mpaka mmeharibu kanisa. Leo ni aibu. Waimbaji wa nyimbo za dunia wameingia mpaka makanisani. Nyimbo za dunia zimetikisa. Na mnaelewa, tutasemaje tumehubiri hali ikiwa wao wanatawala? Tumekuwa waimbaji wa nyimbo za injili, yani injili kifupi imekuwa kama imekuwa yani kwa East Africa, hasa kwetu Tanzania, yani kwa habari ya injili kuhubiriwa, Tanzania tumetekwa, tumewekwa kwenye nchi ya ugeni. Nyimbo za dunia zinapigwa mpaka kunaharibika, zinapigwa zinapigwa mno. Alafu waimbaji wa nyimbo za injili tupo, wenzetu wanaandaa mikutano, wanaandaa matukio yao, kuna fiesta, kuna Wasafi Festival sasa hivi, kuna matamasha ya kina ALIKIBA. Waimbaji wa nyimbo za injili wamekaa kimya, wala hamna mchungaji, wala hamna mchungaji anayesema jamani, hebu waimbaji, hebu amkeni tukutane, alafu tujue tunafanya na sisi. Unajua hawa ambao wanaenda kukutana nao kwenye mikoa, hawa kina Diamond ndio wale wale ambao sisi tuliwahubiria kwa njia ya nyimbo. Lazima uelewe, Diamond akisha safiri akienda Mbeya, anaenda kukutana na wale wale ambao sisi tuliwaimbia mwaka 2012 wakalisikia neno. Wale wale. Sasa mnaposahau, mnapokaa kimya, jopo lote la injili linakaa kimya, linanyamaza. Hivi hamuoni kwamba wanazidi kuharibu wale watu? Siku tunaenda watatuona hamna kitu. Naombeni tuamke, wakifanya kitu tufanye mara mbili. Hata kama hatuna uwezo, lakini Yesu aseme walifanya watoto wangu nao wakahubiri. Wanapoona tamasha limepita la Diamond Iringa, na sisi tupite tufanye kitu ili wajue tulisikia uovu tukasikia na injili. Sio mnawaacha watu wanasikia uovu uovu, mwisho wa siku mkienda mnaonekana hamna kitu. Maana sasa hivi watazaliwa watoto wanaomfahamu ALIKIBA na Diamond, hawajui kuhusu waimbaji wa nyimbo za injili. Kwa nini? Kwa sababu tumenyamaza, hamna kinachoendelea. Kila mwimbaji anakuambia anawaza Tanzania tu, kila mwimbaji anawaza Morogoro, Iringa, Dar es Salaam, wapi? Anasubiri alikwe. Anasubiri walikwe. Achana nao, achana na hao walioharibu injili. Naombeni watu wasimame. Mwimbaji wa nyimbo za injili popote ulipo, simama. Tusimame tukemee waimbaji ambao hawataji jina la Yesu. Moja. Tusimame tukemee waimbaji wanaojiinua na kujisifu. Tuelewe kwamba Mungu anatuinua, hatuinui sisi. Mungu anainua ili watu walio juu wajue Mungu anaweza kuinua kinyonge. Na lazima uelewe kwamba umeinuliwa kwa sababu ya watu wengine, sio kwa ajili yako. So Mungu akisha kuinua akakufanya ukawa juu sana, anataka kufanya nyota, alafu watu wamuone Mungu kupitia wewe. Yaani watu waione sura ya Mungu kupitia wewe. Imagine leo mtu akiwa juu sana alafu akanyenyekea, anafundisha watu wangapi kwa mara moja? Rais, mmeshuhudia rais wetu Magufuli akiingia sehemu, akifanya tukio moja tu la unyenyekevu, karibu taifa lote linajifunza. Kwa hiyo lazima uelewe Mungu anainua mtu sio kwa ajili yake, anainua mtu kwa ajili ya watu wengi, ili waokolewe, ili wajifunze, liwe somo, maisha yake yawe darasa kwa watu wote. Lakini sisi tukiinuliwa tunadhani Mungu ametuinua sisi. Tutachelewa sana kuingia mbinguni, tutachelewa sana kuinuliwa. Mungu atusaidie. Mimi mwenzenu hapa namwambia Mungu tu nisaidie. Nawaza kila siku, Mungu nisaidie nipanue mipaka. Mungu nisaidie tuingie South Africa. Mungu nisaidie tuingie Zimbabwe. Waimbaji wa nyimbo za Injili tusambae, tusambae, tuende Zimbabwe, tuende wapi, tuende Nigeria kama wenzetu. Lakini mtu anawaza tu Kenya, Kenya. Watu wanaalikwa Kenya, wanaalikwa Kenya, wanaalikwa Kenya, hatusikii mwimbaji anaenda hata Malawi hapo. Oh, Kenya, Kenya, hatusikii mwimbaji anaenda Zimbabwe. Kenya, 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 alafu wala watu hawana shida kabisa. Mungu awasaidie wapendwa, na waombea kabisa. Ninaomba Mungu atusaidie waimbaji, tuache kuimba nyimbo ambazo watu wanataka, tuimbe nyimbo ambazo Yesu ametaka tuziimbe. Unajua ukiimba kitu ambacho Yesu anataka, Yesu ana watu wengi. Wakichukia wa Dar es Salaam, wa Kenya watapokea. Wakichukia wa Kenya, wa Rwanda watapokea. Lakini ukiimba kitu ambacho watu wa Tanzania wanapenda, kitu wengine hawatapenda, maana wa Tanzania ndio wanaopenda. Ni lazima uangalie upepo wa mbinguni, sio unafuata upepo wa dunia hii. Hauna muda. Hatuna muda wa kukaa, tuhubiri Injili.
Tuhubiri injili, msisubiri mikutano, si mwalikwe. Simama juu, piga injili. Kama kuna vyombo tubebe vyombo tukahubiri injili. Mungu ametuita, wengine tunaweza kuhubiri hapa. Tunaweza kuhubiri, tunaweza kuombea wagonjwa na wakafunguliwa. Simama juu, tuchukue hatua, tusisubiri tuambiwe na mwingine, twende. Muda umeisha wapendwa. Wachungaji, Mungu awasaidie. Tunashukuru baba zetu, mama zetu wametulea, wametufanya mpaka tukaonekana, lakini pia wakemewe walioharibu. Wachungaji, fikia hatua waambiwe ukweli. Kuna wachungaji mmetuharibia watoto wetu, mmetuongoza. Kuna wachungaji mmetuharibia watoto wetu, mkawaita waimbaji bila kuwathamini. Kuna wachungaji, yani hivyo tu, watu wataelewa, watu waelewe, waambiwe tu ukweli, waelewe. Waimbaji wa kiume wengine na wake zao, unaona ni uzinzi, wiki nzima anatembea na wanawake watatu kwenye mkutano mmoja. Yaani mpaka unajiuliza hii nini? Mungu atusaidie tukemee uovu, ijulikane, wa Mungu aonekane na wa adui aonekane. Tusubiri siku za mwisho mpaka yatolewe magugu na ngano, magugu na ngano mpaka kwa wapendwa.